Dearest lovers of the Kiswahili language, we proceed with the seventh lesson. Somo la saba. Somo la saba. Which is now viwakilishi vya nafsi, that is personal pronouns. Viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi. We have the first word, which is mimi. Say again, mimi. Say it again, mimi. It means I. It means I. For instance, mfano is example. Mimi napenda kuimba. I like singing. Huh? Mimi napenda kuimba. I like singing. Oh, so mimi is optional. You may just say napenda kuimba. You may say napenda kuimba without using mimi. It also means I like singing. Wewe, which means you. Wewe means you. Wewe. Eh? Mfano, wewe ni mnene. You are fat. Wewe ni mnene. You are fat. Wewe ni msichana. You are girl. Wewe ni msichana. You are girl. Another pronoun is yeye, which means he or she. Yeye. Again, repeat. Yeye. Let us see now the example here. Yeye ni mwalimu. He or she is a teacher. Yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu. Another example is yeye hapendi kusoma. Yeye hapendi kusoma. Yeye hapendi kusoma. It means he or she doesn't like reading. We have another type of personal pronoun, which is sisi, which means we. Say sis. Sisi. Now let us see the example there. Sisi ni watoto. We are children. Sisi ni watoto. We are children. Sisi ni watoto. Another example. Sisi tunasoma Kiswahili. It means we are learning Kiswahili. Sisi tunasoma Kiswahili. Sisi tunasoma Kiswahili. So when you say tunasoma, you mean we are learning. Another one is nyinyi. Repeat, nyinyi. Or there's an option, you may say nyinyi or ninyi. So there is nyinyi, ninyi. Nyinyi, ninyi. It means you, plural. So if you tell people who are many, from 2, 3 onwards, you may use nyinyi or ninyi. So you say nyinyi mnauza samaki. You are selling fish. Nyinyi mnauza samaki. Nyinyi mnauza samaki. Another example is nyinyi ni wageni. You are strangers. Nyinyi ni wageni. Nyinyi ni wageni. Yes, those are examples. Let us now move on with another pronoun, which is wao, which means they. Wao. Repeat. Wao. So let us see the examples. Wao ni Waganda. They are Ugandans. Wao ni Waganda. Wao ni Waganda. Another example there. Wao wako ofisini. They are in the office. Wao wako ofisini. Wao wako ofisini. So let us see now the summary of the personal pronouns. Eh? Viwakilishi vya nafsi. We say viwakilishi vya nafsi. We have mimi, which is I, wewe, you, singular, yeye, he or she, Sisi or which is we, nyinyi or ninyi, which is you plural, and wao, which means they. Thank you much. Thank you so much, lovers of Kiswahili language. Do not now forget to subscribe there, to share and to like, and to give some comments there so that things may be good. Thank you. Goodbye.